Ukanikubalia leo. Nimepiga swaga. Je, nimekupiga swaga?
Hello.
Eh, kwa chini. Hivi Ngurangwa. Ngurangwa una matatizo gani lakini wewe? Aya, wewe umeamua kwenda kuniletea shemeji yako. Sasa ndio utatembea naye hivi?
Wewe Gasabo hutaki kuelewa ukielekezwa. Hichi ni chombo changu mimi, ananipenda mimi. Ndio maana nimekuja kumleta nyumbani. Tumeelewana?
Sasa usogee hapa.
Wewe bwana nini?
Ah.
Nini wewe?
Hivi wewe unanitafuta nini wewe? Mbona unashindwa kujitambua wewe, unashindwa kujielewa elewa wewe Ngurangwa? Unaomba sasa tuuane hapa sasa ndio uelewe kama mimi kweli sipendi unayoyafanya.
Wewe kidole na macho iko wewe. Unafanyeje sasa wewe kidole na macho? Afu Gasabo, siku zote nishakuelekeza, nazi haiwezi kushinda na jiwe. Hichi kifaa changu mimi, chombo changu mimi, wewe hauna chako Gasabo. Kwa nini unapenda kufuatilia fuatiliana hivi? Unanitafuta nini wewe mpaka nikutoe ubongo ulizike? Au unanitafuta nini katika hii dunia wewe? Macho kama kasamende. Ah!
Yaani mimi unaniharibia sifa zangu kabisa. Mimi jana tu nimetoka kuongea na shangazi yake. Nataka nimuoe. Nataka nipeleke barua posta bali kumchukua mwanamke. Sasa hivi unakuja kufanya mambo ya ajabu ajabu. Sipendi Ngurangwa mimi nakwambia. Sipendi tabia zako hizi.
Una nini mbili mibovu? Wewe unataka kushindana na mimi? Unashindana vipi na mimi wewe? Wewe unanikazia mimi wewe? Mimi nitakutoa ubongo mimi. Wewe unataka kunitoa ubongo?
Hey, what is
Usijali, katuni huyu. Wewe unanipiga mimi kofi.
Usimfokee sasa ndo
Unanipiga kumbe. Nitakutoa bandaba.
going on here? Eh? That is the surprise I told you.
Ah, huyu bwana huyu mambo yake tu mwenyewe tu mambo yake tu.
Why are you shouting? Eh?
Ah.
Eh, huyu ndio ni sheta.
Bwana wewe, toka bwana wewe.
Wewe ni sheta mpaka mwanamke anakuambia
Usitaki nini hapa?
Hivi nyinyi nini mnafanya?
Njomba, naomba unisikize kitu kimoja. Ngurangwa wewe ananikosea mimi adabu. Kwa sababu mimi tangu mara kwanza mjomba nimekuambia kabisa mimi nimepata mwanamke tena nampenda sana. Nimekushirikisha hili swala. Lakini Ngurangwa leo hii anatembea naye eti kote anatembea naye hivi. Sasa na adabu huyu?
Mjomba, katika hilo jambo naomba ushauriane na mashauri yako ya kichwa kabisa. Mimi huyu mwanamke nimemleta nyumbani, nimemwambia kabisa twende ukamuone mjomba yangu kipenzi, upajue nyumbani. Huyu mwanamke kasema yes is good. Nikampiga porojo pale, kanielewa kwa kuwa mimi msomi, kanielewa Kiingereza changu, kaniambia twende nikamuone mjomba wako hapo. Huyu anajishawashaua tu, hampendi huyu, hapendwi. Gasabo hupendwi.
Kwenye hili Gasabo mkorofi. Ngurangwa ameamua kuheshimisha familia yangu. Na huyu binti inaonekana anampenda Ngurangwa.
Yes!
Wewe lini uliwahi kumleta hapa?
Yeah. Sasa mjomba, sisi nimeenda kuongea na shangazi yake, nataka kufikisha yeye taarifa hii unisaidie katika hili. Unaona kwa upande wa huyu. Sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki. Nasema tena leo. Mimi huyu sio ndugu yangu. Mjinga mkubwa wewe.
Wewe kidole na macho.
Ngurangwa, kumbukeni juzi niliwaambia hakuna talaka ya ndugu. Na wewe umeamua kuheshimisha familia. Ila nachokuomba huyu binti nirudishe kwao.
Kumbaki na upwilu wangu mjomba, ukashaka kafia kwa muuza supu huyu kweli mimi nife na upwilu wangu kweli.
Umeamua kunipinga. Nimeshakwambia mrudishe binti kwao Ngurangwa. Sasa tulia nichukue kiboko nije kutandika kwa sababu sielewi. Nisubiri hapo hapo.
What is wrong? Eh? I don't understand anything.
Bwana wewe, mimi nakusikiliza.
Ni kweli mimi nimekuja hapa bwana tuyazungumze haya masuala. Na kitu ambacho kinachoniumiza kichwa kuhusu vijana wangu wale wawili, Ngulangwa pamoja na Gasabo, imefikia hatua kutaka kuuana, na sababu kuu ni binti yako.
Unavyoongea ni kweli. Hata mimi mwenyewe naona hili swala. Toka alipofika hapa binti yangu apumziki hata kidogo. Anasumbuliwa, anasumbuliwa, wanamsumbua mpaka basi.
Na hiki ndio kilichonifanya mimi nije kwako. Mimi na wewe kama wazazi inatakiwa tukae chini tuyazungumze haya masuala.
Sasa tunafanyaje? Mwenyewe ndo kama unavyoona ile binti yangu anachokiongea sikielewi. Tunalimalizaje?
Ina maana wewe hauelewani naye kwenye lugha,
Nafanya kwa kubahatisha bahatisha. Akiniambia mami tena sijui nini hivyo hivyo, tunapeleka peleka, tunasumbuana sumbuana, tunasukumana sukumana tu hivyo. Tunapeleka pelekana. Sielewi chochote. Labda mwenzangu utajua tunafanya fanya vipi. Vijana wako wanasumbua kweli. Tena kweli, na nashukuru umelijua hilo.
lakini mimi nachofikiri kuna jambo la kufanya. Wewe zungumza na binti yako na mimi naenda kuzungumza na vijana wangu, na imani tutapata mwafaka tu, na ikiwezekana binti yako achague mmoja anayemtaka.
Unavyoongea ni kweli, tutafanya hivyo hivyo.
Sawa basi, sina muda wa kupoteza, acha mimi niondoke,
Sawa, mimi nimekuelewa.
nitarudi wakati mwingine basi.
Haya, hamna shida.
Sawa.
Makubwa. Mimi niongee naye binti yangu atanielewa nini? Pole sana mwanangu Jazma. Najua kinachokuuliza. Ila tatizo mimi shangazi yako nashindwa kukusaidia, lugha yako siiwezi na sikuelewi hata kidogo. Nakusaidiaje?
Listen to me, Aunt. You know, I came here to refresh my mind, to give a time for myself to relax, but those two guys, they are very, very disturbing. They don't even give me a peace. Please, Aunt, help me. Just those two men, they act like they are crazy. I'm tired of them. I'm really tired, Auntie. Please help me.
Yaani hicho ndo kinachonichanganya mimi shangazi yako. Na ndio maana una matatizo, mimi nashindwa kukusaidia. Sasa haya hapo shangazi yako tayari sielewi kama mimi crazy, maanake crazy ninavyo, yani kwa nikifikiria sana kwa kufikiria Kiingereza changu mimi, crazy mtu alikuwa hana akili. Kwa hiyo hapo shangazi yako mimi nimekukuta hapa wewe unalia, mimi nimekuja kukusaidia. Mara hiyo tena mimi nishakuwa crazy. Ndio maana kwa mimi na yeye tuelewani.
No, I don't mean you are crazy, but what I mean, those two wanaume. Those two wanaume. They act like they are crazy. They are very disturbing. Yes, those guys, yes.
Nimeshakuelewa. Nishakuelewa shangazi yako. Kwa hiyo umekaa hapa unalia, una mawazo kwa sababu ya wale vijana hao wawili.
Yes.
Wawili.
Yes.
Ndio umekaa hapa unalia. Sasa shangazi yako kwa nini kinachokuuliza? Na mpaka dakika hii mimi sijaelewa katika wale vijana wawili wewe unampenda nani? Sijajua nani.
But auntie, please talk to them. Please. I need your help.
Naomba kwanza kapumzike ndani, yani ukalale. Ukalale. Sijakwambia kama unaoma mamangu.
Nimekwambia ukapumzike kwanza. Alafu tutarudia tena upya kujadili masuala ya wanaume wawili.
But auntie, I don't want to see
Mama, nikupe ishara kunyanyua. Ndani. Kwanza kapumzike. Humu ndani kapumzike.
But auntie, please tell them. I mean, I don't want to see any one of them.
Ndio maana nikafikia uamuzi wa mwisho, kwanza ukapumzike. Alafu tutakuja tutajadili upya.
Okay, auntie, but please, I need you to help me. Just, you can even talk to them.
Kweli nimekuelewa shangazi yangu, naomba ukapumzike.
Oh,
Alafu tutajadili upya.
Just tell them to leave me alone. I don't want to see any one of them.
Haya mama, nimekuelewa mamangu. Haya, nenda kwanza alafu tutajadili upya.
Why does not Dominic want to answer my calls? It's almost 2 weeks now. Let me try again.
Hello?
Hello?
Who are you calling my husband?
Who are you? But why he didn't tell me if he mailed? Please, give a phone to him. I need to talk to him.
Are you crazy? Why you don't understand me? I say this. I'm Dominic's wife.
I understand, madam, but I still can't believe if Dominic can do this to me.
So sorry. Have a good day. Bye.
Jamani, mchumba wangu analia huyu. Analia nini mama? Okay. Let me doing now. Jumbe, naomba nisaidie kitu mimi.
Sababu rafiki yangu. Sasa mbona tunashtuana? Ah, unataka nikusaidie nini sasa? Mbona tunashtuana rafiki yangu? Aya, unataka nikusaidie jambo gani sasa?
Jumbe, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimepita sehemu, nimemkuta shemeji yako analia. Sasa mimi nikijaribu kumwangalia yule, naona kabisa huyu itakuwa kuna taarifa ya msiba amepewa. Na mimi kama unavyojua, yani kwenye mimi na yeye.
Hebu msimalize maneno basi. Wewe ulikuwa unatakaje? Yaani namaanisha ulikuwa unataka nikusaidie nini kwenye hilo?
Mimi ujumbe, nitakwambia kitu kimoja jamani. Mimi ombi langu nilikuwa naomba hivi, tutoke mimi na wewe twende mpaka pale alipokuwa yeye, ili wewe ndo ukajaribu kuongea naye, kwa sababu mimi amekataa kabisa kunielewa.
Kama ni hivyo sawa, hakuna tatizo. Maana Wewe ni ndugu yangu kabisa, siwezi nikakuacha ulie peke yako. Sawa?
Jumbe, twende, shemeji yako anaumia jamani.
Vipi? Mbona umesimama tena?
Bana Jumbe, mtu mwenyewe huyu hapo jamani, we nenda tu, tukienda wote atatuonea aibu.
Habari yako shemeji? Gasabo kanieleza matatizo yako yote. Pole.
Who are you? And what do you want from me? Please, stay away from me.
Oh. Sorry to bother you, but also sorry for the trouble.
Who are you? And who told you I have problems? Why are these people disturbing?
Don't worry about my friend. I'm here on his behalf. But tell me, what's wrong with you? I can help you.
I'm so lonely and no one understands me at all.
I want to be by your side.
Really?
Yeah.
Jumbe, tuondoke nyumbani.
Ngoja kwanza Gasabo.
Tuondoke nyumbani Jumbe.
Subiri kidogo kwanza tumalize basi.
Tuondoke nyumbani bwana.
Ngoja basi Gasabo.
What is wrong with him?
Don't worry about that. Sorry. What's your name?
My name is Jasmine. And you?
Jumbe.
Nice to meet you, Jumbe.
Thank you. Gasabo. Gasabo. Kosa rafiki yangu. Hutaki kabisa kunisikiliza.
Jumbe, sitaki unafiki wako. Urafiki gani unauongelea wewe?
Tatizo lako hutaki kunisikiliza.
Utaniambia nini Jumbe? Mimi naweza kusalitiwa na wote na vyote, lakini sio macho yangu wala masikio baba. Nimekuona kwa macho yangu mawili unamkumbatia shemeji yako hivi kwa nguvu kabisa hivi, tena ukaona haitoshi. Nimekusikia kabisa, namwambia kabisa, maskini ya Mungu nakupenda.
Gasabo. Mimi nimemkumbatia kwa lengo la kumtoa stress tu na sio vinginevyo.
Jumbe, usininyanyase kwa sababu mimi sijui Kiingereza. Kama ni hivyo basi sawa. Unajua mimi kusema za ukweli, nikajua bwana Jumbe unataka kujimilikisha shemeji yako kama yule mpumbavu Ngulangwa.
Mimi siwezi kufanya hivyo Gasabo. Unajua wewe ni ndugu yangu wa damu sana.
Yaani mwanangu, yaani sasa mwanangu, mimi bwana, kwanza niseme kabisa nakushukuru wewe. Bwana Jumbe, mimi nakushukuru sana kama ndio hivyo. Basi haina shida, acha mimi niende. Mimi na wewe tutaonana baadaye.
Sawa, haina tabu.
Eh?
Eh.
Afu unajua na matatizo wewe. Lakini hizi si lawama hizi jamani hizi. Ila ili kuepuka hizi lawama hizi sitaki kuonana tena na yule shemeji. Maana shemeji mwenyewe sio mchezo mchezo. Bwana leo nalio bwana. Kwani mimi ndo kanipenda.
Bwana wewe subiri kwanza.
Mbona haraka? Kuna nini Mizola?
Tena nina haraka na kubwa kuhusu mwanangu. Mwanangu hayupo nyumbani. Na anajua katoka na Gasabo.
Hilo jambo jipya. Mbona Gasabo kwangu hayupo?
Mimi najua na nina uhakika katoka na Gasabo.
Mizola, Gasabo nyumbani kwangu mimi hayupo. Na ni muda mrefu tu.
Huyu atakuwa Gasabo na nimewaona kwa macho yangu. Haya mawili anaondoka naye. Wewe utaniambiaje mwanangu kwa hayupo?
Wewe unielewi?
Tunajua kabisa hao wanao katika kijiji hichi machizi tena wandazimu. Mimi hapa sitaki swaga yoyote zaidi ya mwanangu tu.
Mizola, inaonekana umekuja kunitukana. Mimi na mtoto chizi. Na hapa nachokwambia Gasabo nyumbani kwangu hayupo Mizola.
Sasa wewe unaniambia nini mpaka dakika hii? Na mimi nataka mwanangu. Na mwanangu lazima aondoke na hao watoto wako.
Inataka tukamtafute. Na mimi nafahamu hapa kijijini hawezi kupotea. Atakuwa yupo maeneo haya haya. Twende tukamtafute.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ninachotaka mimi mwanangu, twende tukamtafute.
Twende.
Listen, I'm wishing Swahili so that people this will can. I know it's so hard getting to make conversation with someone like you. I don't think even you understand what I'm saying. Do you get my point?
Yaani sasa mimi hapo sasa ndo nimekuelewa. Kumbe wewe lengo lako unataka kukaa kwenye nyumba yenye mageti. Na ndio maana mimi nataka nikuoe wewe. Yaani mimi nikikuoa mangu nakwambia kabisa mimi nitakujengea nyumba kubwa hivi. Nyumba hili. Nitakuwekea na mageti yote. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
You know, I didn't understand anything. But as I told you, I wish if someone can teach me Swahili so that I can be able to communicate with people.
This way is me and how many days in the week? 7 days. And for the many how you know me, I love you.
You love me?
Yes, baby.
Mizola! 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 Mizola!
Nani tena ananiita hivi?
Bizola, inaonekana mwenzangu ni jambo wewe haulichukuli serious. Hiyo matukio yanaendelea kutokea. Juzi Ngulangwa amempiga mwenzie Gasabu lungu na kisa huyu binti yako.
Kweli. Sasa mimi nitafanya nini? Wewe mwenyewe unaona kabisa huyu mwanangu tunashindwana lugha. Hebu nisaidie kwanza wewe, mimi nafanya nini?
Ina maana unataka kuniambia shida lugha?
Tatizo lugha, na ningekuwa mimi lugha naijua yasingetokea yote haya.
Mimi nina wazo. Tumtafute mkalimani aweze kutusaidia jambo letu.
Sawa, wazo lako zuri sana. Hata mimi nakukubalia hilo wazo lako.
Kwa sababu kama itakuwa tuyachukua juhudi za kwa haraka, hapa kitakuja kutokea kifo. Na huyu mwanao juzi wewe mwenyewe ulikuwa tumemwona na Gasabu. Wiki iliyopita alikuwa na Ngulangwa, amekuja naye mpaka nyumbani. Sasa mimi nashindwa kuelewa nani anampenda kati ya hawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Yaani uamuzi wako uliotoa hata mimi nakuunga mkono. Tumtafute tu mkalimani.
Basi haina shida. Mimi nashughulikia hilo.
Sawa.
Sawa.
Jamani, sasa hivi kijiji sina tala anacho.
Jamani, kama tulikuwa kwa ajili ya kulijadili swala letu. Ndugu, nimekupa taarifa kama mkalimani, huje kututatulie huu utata. Na swala letu kubwa kuhusu huyu binti na watoto wangu. Sasa nisipoteze muda.
Sawa sawa.
Kikao nimekifungua.
Mjomba, haiwezi kuwezekana. Au huyu binti mnataka kuninyang'anya mmuozeshe Gasabu?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hiyo trick yenu mimi nishaijua kabisa. Mnataka kuninyang'anya Goma. Mnataka kuninyang'anya kitoto changu kizuri zuri. Hamwezi kufungua kikao kama shangazi hayupo. Eh? Mnataka kunifanya nini?
Ngulangwa, kuna wakati inabidi utumie akili. Ina maana hao wote watu wazima wameita kikao. Wewe bado tunapiga piga makelele, unapiga soga ili iweje?
Haku.
Unatambua uwepo wangu mimi kama namwakilisha shangazi? Naomba hiyo ieleweke.
Sasa shangazi, tuendelee.
Yes. You are welcome.
Listen, I only came here to visit my aunt in this village. But since I came here, these two young men give me headache. They follow me every day, everywhere, and I don't know what they exactly need from me, but I want you to tell them I don't need anyone among of them. So they have to leave me in peace. And they're still young men. They have a time to make money, to make their life better, instead of doing stupid things. They always act like they are mad. And another thing, I need you to give them this. This is to show that they still have childish mind. So they have to change.
Okay.
They have a good time to make good things instead of as they do every day. So please, tell them they have to live in peace.
Jomba, jambo ni zito, sio la kawaida kama ambao tulikuwa tunachukua.
Kwa hiyo mimi yote yaliongelewa, hakuna kilichoingia kwangu.
Jambo la aibu sana. Jasmine anasema hivi, amekuja kijijini hapa kwa ajili ya kumtembelea shangazi yake, ila anachoshwa na anachukizwa sana na tabia za hawa vijana wako. Wamekuwa wakimuumiza kichwa, wakimsumbua pasipo sababu yoyote ya msingi. Ila anachoomba, anawapa ushauri mdogo tu, wakae wajitume katika kutafuta pesa. Umri wao ni mdogo, wanahitaji kutafuta pesa kwanza, na sivyo? Na pia kati ya hawa wote wawili hakuna hata mmoja ambaye yeye ni chaguo lake wala anayemhitaji.
Hakuna anayempenda
wala anayemhitaji, sio kumpenda tu.
Kwa anachowaomba wakatafute pesa, na wana mambo mengi sana ya kufanya ndani ya kijiji ya kueletea maendeleo katika familia yao. Mwisho kabisa, walichokivuna vijana wako, walichokipanda vijana wako ndicho walichokivuna. Nadhani hii inajulikana ni nani ametumia. Akili zao ndio sawa na hicho ulichokiongea. Nadhani kila mmoja ni mkabidhi. Shika. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Shika. Gasabu, Ngulangwa, kuna wakati natakiwa mtumie akili.
Mimi nakushukuru bwana.
Sawa kwa
Asante kwa msaada wako.
I think I'm done, right?
Yes, you may go.